والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا تخرجنا من دائرة الأخطار وآمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف بالقضاء وتسليم مع سلامة عند نزوله والرضا، وخفنا بلطفك فيما نزل، وجعلنا في حزن تحسن بك يا أول. اللهم يا من خلق خلق في البحر قضائي وحكم علينا بحكمك وبلائي، اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة، اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة وأوقي من جميع الآفات طول الحياة. اللهم لطفنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، وخذنا ربنا من لك عبدك وراشدين آداءنا آداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir. Hakika hii ni maya nzuri kabisa, ni mwanzo mzuri wa jambo letu hili kutoka kwa mzee wetu Sheikh Hija Faiz. Asante. Baada ya hapa ni Qur'an. Sheikh Mahmud, fali tafadhali mashkuran. Tafadhali njoo hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza Qur'ani tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا منها أطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Mashaallah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Sheikh Mahmud huyo bin Hassan amemaliza Qur'ani matayasar. Bila shaka tumefurahi, najua nyoyo zimefurahika. Bila shaka nyoyo zimefurahika, na kwa sasa ni tafsiri juu ya maneno hayo kutoka kwa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Bila shaka nilimuomba ujio wake hapa kwa ajili ya kuweza kuyasema kwa Kiswahili yale ambayo tumetoka kuyasikia. Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, tafadhali. Oh, subhanallah. Shukran. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islamu, tukiongozwa na meza kuu, maneno tuliyosomewa na mzee wetu mkongwe katika usomaji wa Qur'ani ni surati Al-Hajj aya nambari 26. Ala al-aqali nitachukua kidogo tu katika yale yaliyotusomea kwa ajili ya kuzingatia pia muda. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Hapa Allah tabaraka wa taala anamkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sisi wote kwa ujumla, wa idh bawwa'na, kumbuka ewe Nabii Muhammad, pale tulipombainishia li Ibrahima, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, makana albayt, kwamba pahala hapa ndipo ijengwe nyumba takatifu. Bawana mufassirina wanasema bayanna lahu. Baada ya kumbainishia Nabiyullahi Ibrahim makana albaiti, tukamwambia pokea maelekezo, sikiliza nini kinatakiwa. Tahhir baiti litaifin, Hebu safisha alla tushiriki bisha, kwanza ushirikina hapa, lakini maelezo yanayofuata, tahir baitia litaifin, safisha hii nyumba kwa ajili ya wanaotufu au kwa ajili ya watakaokuja kutufu, walqaimina, na watakaokuja kusimama kwa ajili ya swala, kwani katika swala watarukuu na kusujudu. Kwa nini tumeandaliwa jambo hili sisi Waislamu? Twende tukasimame, tuswali, turukuu na tutufu. Kuna kitu ndani yake tutapata, na mifano imekuja kwa watu wengi wacha Mungu katika hili. Ukimsoma mmoja katika wanawachuoni anaitwa Abdurrahimi al-Bur'i. Yeye wakati anaenda safari ya hija kamaliza, kabakiza maili 50, asabahu marad, alipatwa na maradhi. Wakati ule usafiri wa kutumia ngamia, kama Qur'ani inavyosema, wengine walikuwa wakitembea yatuka rijal wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kabakiza maili 50, maradhi yanampata, wenzie wanamuuliza unaendelea na safari? Anasema kwa hali niliyonayo siwezi kwenda. Baada ya hapo wenzie wanaondoka. Kitu alichompa Allah tabaraka wa taala ni kuwaonyesha kule waliko, kawaona kwa macho, na ndiyo akasema maneno haya ya rahibina ila mina biqiyadi hayyajtum yawma rahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati washauqu aqlaqani wa sawtu alhadi fa idha wasaltum salimina faballighu minni salam uhaila dhaka alwadi. Na sauti hii walisikia wenzie, anawaambia mkifika huko mkiwa salama fikisheni salama, waambieni mimi nafia hapa. Kwa kuwa tunazungumza kwa kifupi, tusio wajibu kuchukua maneno yote, tutosheke na hiyo aya moja, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina waruk'i sujud. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ni tafsiri ya aya chache hizo zilizosomwa na Sheikh Mahmud Hassan, na huyo alikuwa ni Sheikh Othmani Ndaki.
Matano hayo ni kwenda kufanya ibada ya hija. Haji albaiti man istataa ilayhi sabila. Tafsiri ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya hija kuwa ni nguzo, na sisi sote tuelewa maana ya nguzo. Ni jambo ambalo ukiangusha umeangusha jengo lenyewe. Kwa hiyo Mtume alikusudia katika hadithi hii kuipa hija mazingatio makubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Qur'an al-Karim, kama tulivyosomewa na mashehe zetu hapa, Mwenyezi Mungu anasema wa'adhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kauli hii alipewa Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kupewa amri ya kuijenga Al-Kaaba, akaambiwa sasa walinganie watu, waite watu, na Nabii Ibrahim akawaita watu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafaradhishiwa ibada hii, na akatueleza sisi umma huu, inna Allaha Faradha lakumul hajja fahujju, bali mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu amebainisha hija kwamba ni jambo linalostahiki kutekelezewa yeye. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Hija ni haki ya Allah kutekelezwa, na ameifunga ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo. Haiko wajibu kwa kila mtu Muislamu, lakini ni ibada inayotaalaq na uwezo, man istataa ilayhi sabil. Na uwezo ni katika mambo ambayo yatazungumzwa hapa leo, inazungumzia mambo ya uwezo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man malaka zada wa rahila, basi yule ambaye atamiliki masurufu ya kumtosha ende akafanya ibada ya hija. Kwa hiyo hija ni katika ibada adhimu na ni wito, na ndio maana mahujaji katika neno wanalotakiwa waliseme sana kusema labbaik allahumma labbaik. Na sote tunajua ile maana ya labbaik. Labbaik maana yake naitika. Kwa hiyo mahujaji hawatakiwi katika tasbihi nyingine zote, hii ndio kumwambia kila mahala wakati, kila wakati, kila mahala wanapokwenda wamwambie Mwenyezi Mungu labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndiyo maneno wanayozungumza mahujaji kwamba ya Rabbi, sisi tumeitika wito, na sote tunajua maana ya kuitwa, na sote tunajua ubaya katika maisha yetu tu ya kidunia kumwita mtu asije. Kama mtu unamwita asije, akutazame alafu ageuke ende na yake. Nafikiri kama mwepesi mwepesi utaachisha radhi hapo hapo, utaweza kustahimili. Sasa ikiwa sisi hatuwezi kustahamili tendo hilo la kuwaita watu walio chini ya mamlaka yetu wakadharau, tupime wito wa Allah aliyetuumba, alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, kuumba akakuweka katika dunia hii, akakumiminia neema nyingi, alafu anakuita mpaka unaondoka katika dunia na uwezo amekupa kutekeleza amri yake. Wanazuoni sema ibada ya hija kwa mtu mwenye uwezo akiitupa imeanguka. Basi sisi tunafanya jitihada tu, labda hakuwahi, tudiriki pale alipokuwa hakuwahi, tufanye kwa niaba yake. Lakini mtu aliyepuuza ibada ya hija ana kitu cha kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametutahadharisha hilo kwa kusema thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika dunia na namna gani mmezitumia neema hizo. Ndugu Waislamu, tuna mapungufu makubwa katika utekelezaji wa ibada ya hija katika jamii yetu. Jamii ya Watanzania hatujaipa hija nafasi inayostahiki. Kila mtu mwenye uwezo Anajipa tamaa ya umri mkubwa kwamba atafanya hilo jambo katika wakati wa mwisho wa uhai wake. Tunawashindikiza wenzetu na tunawaona wana mapungufu katika jambo hili, basi tuna la kufanya isipokuwa sisi letu tunamwombea dua tu, lakini wanakwenda vibaya, wanaondoka katika dunia hii na uwezo wanao, akawa hakutekeleza ibada ya hija, anakwenda vibaya, anarejea vibaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha alizotupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, ishini katika dunia, muogopeni Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki, wala msiondoke katika dunia ila katika hali ya unyenyekevu. Mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa mali, ameishi katika dunia hii mpaka saa ya kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakutekeleza ibada ya hija, anarejea vibaya. Na tahadhari kama hizi yapasa tuzichukue sana. Tazameni mara moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kumsalia mmoja katika masahaba zake, akauliza, aw ma'ahu dainu, huyu bwana ana deni? Watu wakasema dinarani, dinari mbili anadaiwa huyu. Mtume akasema sallu li sahibikum, huyu ana tatizo, msalieni mwenzenu. Mpaka watu wakachukua dhamana ya deni lile, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Nini tufunze hadithi ile? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba anatazama salatul janaza, lakini anatazama mustakbali wa huyu mtu, anarejea vipi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kupata nasaha za Mola wetu subhanahu wa ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kutawafaisha Waislamu. Tuna vijana wetu, tuna ndugu zetu, tuna majirani zetu, tuna Waislamu wenzetu, uwezo wanao, lakini wanafanya taajili, wanafanya kuakhirisha ibada ya hija kwa kujipa tamaa kwamba watatekeleza jambo hili katika sehemu ya mwisho ya umri wao. Basi Mwenyezi Mungu akiwazindua na hilo likifanikiwa katika sehemu ya maisha yao ni kheri, lakini wakirejea hili jambo halijafanyika, tujue kwamba wanarejea katika hali iliyokuwa si nzuri. Na hata kama wanavyosema wanazuoni wetu, na hata kama watafanya wengine kwa ajili yake, hii bado haitaziba pengo la alaka yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mahujaji, ndugu Waislamu na mahujaji watarajiwa, ndugu mahujaji watarajiwa, tuweke nia nzuri, tuweke mapenzi ya kuitekeleza ibada hii. Waliokwenda hija sio wote wana mali nyingi. Hata Mwenyezi Mungu alivyobashiria katika ile amri yake akasema, yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Mwanza ni fajjin amiq, lakini Mwenyezi Mungu akasema watatoka huko. Kwa hiyo kongamano letu ambalo tumeazimia insha Allah, tumelianza hapa Mwanza na litatembea mikoa yote, tukipata wasaa na uwezo mzuri, tutazunguka tuone unyonge tulionao katika jambo hili, kwa kwamba tuna hisa kubwa ya watu 25,000 tunakwenda 2,000 3,000 kwa tabu. Wenye uwezo watu miji nao watu wanao uwezo, watoto wetu wanao uwezo, majirani zetu wanao uwezo, Misikiti yetu imo na watu wanao uwezo, lakini hakuna mtu anasema. Sasa kongamano hili naanza kulisema na litazaa fikra ya ndani ya nyumba zetu pazungumzwe hija, ndani ya misikiti yetu izungumzwe hija, tuipe umuhimu, tuwashauri Waislamu wenzetu, kila mwenye uwezo asiakhirishe jambo hili. Hija haitazaa ufakiri, hija inazaa kheri na baraka. Hija ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibashiria na ameiahidi kwamba haitakuwa na malipo isipokuwa janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ma yantiqu anil hawa anasema alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna man hajja lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumin waladathu ummuhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bishara nzuri aliyoitoa katika ibada hii anasema ma min yaumin akthara min an ya'tiqa Allahu ibadahu min an-nar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu kwa wakati mmoja anawatoa watu wengi wasiingie katika moto wa Jahannam kuliko inavyotokea katika siku ya Arafa. Sasa kama una uwezo unasubiri nini? Kwa nini hufanyi himma ili usije ukarejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ila ukiwa katika hali nzuri. Ndugu Waislamu, siku ya leo ni siku ya kuanza kuzinduana, ni siku ambayo Waislamu tunausikia hili na tunaohudhuria hapa, tuanze harakati zetu za kuwanasihi wenzetu, za kuwaelekea kila tunayehisi kwamba uwezo anao, tumpe shauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addalu ala alkhairi kafailihi, mtu atakayesimamia jambo la kheri ukalibidiisha ukalibidiisha mpaka likasimama, basi na wewe una fungu lako. Huenda ukakuta katika hisabu yako kuna hija imeandikwa humo, na ukataajabu kwamba mimi sijaingia Maka, sijaenda Maka, hija hii inatokea wapi? Mwenyezi Mungu amekulipa kwa jitihada yako uliyofanya kumnasihi Muislamu mwenzako mpaka akaitekeleza ibada hii. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sipende kutumia muda wenu mwingi, tuielewe hija kwa umuhimu wake, tuelewe wajibu wetu kila mmoja katika kulisimamia jambo la kheri, kama inavyotuuma tunapoona Waislamu wenzetu hawatekelezi ibada ya sala, tukafanya shura, tukafanya daurati za kuwahimiza kuingia katika misikiti, basi sasa tuwaelekee matajiri zetu, tuwaelekee kila tunayemuhisi ana uwezo, ima ende yeye, ima achangie na wengine waweze kuitekeleza ibada hii. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tushirikiane katika mambo ya kheri, tusimamisheni wajibu wetu katika kuitetea hija, tuondokane na unyonge ambao hauko sawa na yale ambayo yanafikiriwa kwamba sisi Tanzania ni watu maskini. Kusuru zinajengwa, amwali zinatembea, mabenki yana thamani kubwa ya mali za Waislamu, lakini hakuna mtu analisimamia hili. Wenzetu wana mipango mizuri, wamejipanga vizuri na walianza kama tunavyoanza sisi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki katika mpango wetu huu, aweze kutupa mwamko mpya insha Allah. Tubashirie kwamba baada ya muda Mwanza ambayo ina watu milioni 3, kwa nini inashindwa kuruka ndege moja hapa ya watu 400 ikaruka Mwanza mpaka Jidda mbele ya watu milioni 3? Wacha nusu yake ndio wao Waislamu.
Basi tunashindwa na matajiri wetu na uwezo tulionao, tukaondoka idadi kubwa. Inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu atuzindue katika hili, tuhimizane katika mambo ya kheri, atutakabalie amali zetu na atunyoshee njia ya kheri inshallah. Qulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Natosha.
Naam, asante.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالحج إلى بيته الحرام وحثنا أن نتوجه إليه بكل هدوء ونظام، والصلاة والسلام على صاحب المقام سيدنا Muhammadin خير الأنام وعلى آله وصحبه البررة الكرام، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم الازدحام. Amma ba'd, watu wakubwa wote mlioko hapa, kwa kuanza na meza kuu na wale wa rika langu na wadogo wenzangu, kina mama na kina baba, na kuamkieni kwa maamkizi tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maamkizi ya adab, maamkizi ya kheri, maamkizi ya watu wa peponi, nikikwambieni nyote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia kwenye kueleza nadhariyatul istitaa, dhana ya uwezo wa kwenda hija, natangulia kumuomba Mola wangu min samimi qalbi, namuomba Mwenyezi Mungu bila kutegemea kungoja mwakani, namuomba atupeleke sote tulokuja hapa hija hii inayokuja, atupeleke sisi na familia zetu inshallah, na tuliobahatika kwenda na wengine mara nyingi, na kwa kuwa ibada hii ina ladha kubwa, aturudishe tena inshallah. Jambo hili la dhana ya uwezo, tunataka tuchukue nambari 96 na 97 sura ya 3, Suratu Ali Imran. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin. Hii ni aya namba 96 Ali Imran. Sio mahala ninapopataka. Ninapopataka ni sehemu ya aya kwenye nambari 96 Ali Imran hiyo hiyo. Mola anasema fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait. Hapa ndo mahala pangu, man istataa ilayhi sabila. Mola amesema yeye kaweka wajibu kwa watu waikusudie nyumba yake tukufu, lakini hao wakwenda man istataa ilayhi sabila, ni wale waliopata uwezo huo wa kwenda.
Mimi ni mjumbe wa Baraza la Ulama, pia ni bodi ya wakfu. Asante.
Alhamdulillah. Ayuha sada wal qada, bijanibi nadhariyati listitaa, ukitazamwa huu uwezo kwa nadharia, yani nadharia ya uwezo, fakulluna mustatiu, sote tuna uwezo, sote tulokaa hapa na watakaotusikiliza, sote tuna uwezo wa kwenda hija. Tulichokataa sisi ni kufuata utaratibu na mipango ya kutumia ule uwezo wetu. Nafahamu tulioko hapa tunajua uwezo wetu sisi wanadamu wa kufanya chochote kile, ikiwa ni pamoja na kwenda haji. Uwezo wetu sisi ni majazi. Uwezo wa hakika wa kupeleka watu popote, wa kuwafanyia lolote, wa kuwapa chochote, uwezo huo anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema mwenyewe, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Hata aliyemiliki uwezo akawa na pesa mfukoni, kama nitakavyoeleza, bila shaka tutajua kama hizo pesa kapewa na nani?
Ibada tarehe za mwaka huu wake mbele ya wasiwahi.
Amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi sote tuna uwezo. Hebu nimchukue mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Habib Omar bin Rashid bin Aidarus min Jumhuriyati al-Yamaniyati Shaqiqa rahimahullahu ta'ala, aliwahi kusema inna Allaha la yu'ti al-minan illa biittiba'i sunan, inna Allaha la yu'ti al-minana illa biittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana, mpaka kaeleza mwenyewe kuwa hazidhibitiwi hesabu yake. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema zote hizi za Allah amezitayarisha kwa ajili yetu sisi. Neema hizo za Mungu ni kwa ajili yetu sisi, lakini neema zake Mola hatoi illa biittibai sunan, ila kwa kufuata utaratibu. Wewe fuata utaratibu tu, utakutana na neema za Mungu uso kwa uso. Ukiona hujapata neema za Mungu, wallahi hujafuata utaratibu. Wewe fuata njia. Na hapa nitakusomeeni aya kadhaa ambazo kwa hakika zinaashiria ufuate utaratibu ili neema za Mungu uweze kuzipokea. Nakupeni mfano na tuelewane, kwa sababu tunaweza kwenda hija insha Allah. Mlevi, waliyadhu billahi taala, mlevi akifua nguo yake siku ya Jumamosi ili aivae ile nguo ende akalewe siku ya Jumapili, na hasa suti, maana walevi wanapenda sana wavae suti kule kwenye kulewa. Na mmoja nilimuuliza katika hao wanaolewa, kwani wewe ukinunua huo ulevi ukaleta nyumbani ukanywa, inakuwa hupati muradi wako, hulewi? Kwa nini mpaka utoke uende mbali, wengine mnakwenda kwa sababu gani? Akanambia, shekhe, tunafuata jamaa. Kumbe kule baa pia wanafuata hiyo jamaa. Sasa mlevi amefua suti yake siku ya Jumamosi, Jumapili aitumie. Watukufu wana kongamano, neema inayohitajika ukiacha maendeleo ya teknolojia haya, neema inayotakiwa baada ya kufua nguo yako ni neema ya jua, ili lile jua likausha ile nguo.
Una salamu
Taban, mlevi akaanika nguo yake juani. Hebu ambieni ndugu zangu na mama zangu, hii nguo itakauka haitokauka?
vipi? Mbona?
Au ile nguo itasema hata mimi sikauki kwa sababu huyu alonifua ni mlevi na anataka akamwasi Mungu kesho, kwa hiyo mimi sikauki. Itakauka haikauki? Amefuata utaratibu mlevi. Lakini imamu wa msikiti sallamahumullahu taala akifua kanzu yake imamu ili akawaongoze watu kesho siku ya Ijumaa, ile kanzu baada ya imamu kuifua akaamua kuitupia chini ya uvungu wa kitanda. Hii kanzu itakauka, itaoza? Au kanzu itaona mimi ni kanzu wa imamu na kesho anakwenda kuongoza ibada, basi huku uvunguni bora nikauke. Itakauka kanzu, itaoza. Hapa suti ya mlevi itakauka, kanzu ya imamu itaoza, kwa sababu kati ya watu wawili hawa kuna mmoja akafuata utaratibu. Inna Allaha la yu'ti minan illa biittiba'i sunan. Mungu ana neema, anataka kutoa, lakini lazima kufuata utaratibu. Miongoni mwa neema zake Mola wetu ni kujenga nyumba pale Makka, kama tulivyoelezwa hapa, amejenga nyumba yake Mwenyezi Mungu akasema, nendeni kwenye nyumba yangu. Wanaokwenda kwenye nyumba ile wakifika kule, ujue aliyewafikisha kule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewapa hiyo neema, lakini kwa kufuata utaratibu. Ukiishia tu kusema natamani kwenda Makka, naipenda hija, kisha hufuati utaratibu, Neema ya kwenda kuhiji itabaki kwako masimulizi, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Lazima kufuata utaratibu. Nimeeleza hapa, sote tunaweza kwenda kufanya ibada ya haji, lakini nadhani kilichopungua ni kufuata utaratibu. Hebu nikusomeeni aya, na kusema kweli ni aya nambari 3 katika Suratu Talaq, na nachukua kipande. Mola anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yani fahuwa kafi. Mtu yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Ukimtegemea Mungu huanguki. Mungu hawaangushi chini waliomtegemea. Wewe unataka hija, unatamani hija, na tuwaombee dua Mungu awarehemu wale ambao mwaka mzima hija haijapita kwenye vichwa vyao. Kuna watu mwaka mzima hajawahi kufikiria hija, hao Mungu tunamwombea dua warehemu. Wewe unayetarajia kwenda hija, unadhani zile pesa za kwenda hija si atakupa nani? Si atakupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu mtegemee, man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, mtegemee. Hadha kalamu, si hadithi hii ukaanza kuleta habari dhaifu nani, la kalamu Allah. Anomtegemea Mola, Mola anamtosha. Uwezo unaanzia hapo kwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tukimtegemea Allah anavyotaka kutegemewa, wallahi tutakwenda hija sote hapa, tena hija inayofuata. Tukiondoa tawakkul hatutokwenda. Sasa istitaa kwa nadhariyati nas, watu walivyofikiri istitaa, wamegawanyika watu, ndugu Waislamu. Kuna mtu yeye anasema hawezi kwenda hija, hawezi kwenda hija kwa kuwa hajapata pesa za kwenda hija. Na kweli kuna istitaatu malia, kuna uwezo wa kimali, naye hajapata mali, kwa hiyo ameamua kuona hana uwezo. La, alibidi arudi kwanza kwa yule anayetoa mali, ili huyo mwenye mali akiona umefuata utaratibu akupeleke hija. Wale wanaosema hawana mali ya kwenda hija, mali yote ya duniani mmiliki tunamjua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambao hawajenda kwa sababu hawana uwezo wa kimali, la, wanaweza kwenda hija, lakini hawajamtegemea yule anayetoa mali ya kwenda hija. Mimi nafahamu kabisa sote tuliopata kwenda hija na mabwana hawa wanajua tumepelekwa na nani, au ni uwezo, ni uhodari? La, hatupeleka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine hajenda hija kwa sababu hana uwezo. Ukiuliza huna uwezo kwa sababu gani? Anasema sina uwezo kwa sababu umri wangu mimi bado kijana, na kwenye ujana bado nina safari ya mambo mengi ya kuyatimiza na mengine si mazuri. Kwa hiyo nasubiri mpaka nifike umri wa utu uzima, kwenye ule wakati ambapo ikifika ule muda wa kuzigawa haki tatu ambazo kazitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikifika usiku, Mtume kasema, inna lirabbika alaika haqqa wa liahlika alaika haqqa wa lijasadika alaika haqqa fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Haya, amesubiri mtu mpaka awe mzee, afike umri ambao haki zitashindwa kugawiwa, zitashindwa kugawa haki. Miongoni mwa haki za usiku ni wewe kupumzika, Allah ana haki, lakini kuna haki yako pamoja yako na mkeo. Haki gani? Ni kule kusoma baadhi ya ayati wakati ule wa usiku. Unasoma zile aya tena kwa makamati hasa, utaanza na bayati na hawalisika ake usiku. Lakini sasa kwenye kisomo hicho umesubiri uzee umefika, badala ya kuanza kiraa unaanza maulidha. We mama, mshukuru Mungu, ukanikuta zama zile nasoma, mimi nilikuwa na sauti kubwa. Mahala umeshafeli. Ambao hawajanielewa wasubiri niseme yanawahusu. Kama hujanielewa, kuna mambo yatakuhusu utasema. Anayesema anasubiri awe mzee, yeye uwezo wake wa kwenda haji ni mpaka akizeeka, afike mahala awe hawezi kusoma aya nyingi, ndiyo atakwenda. Ya subhanallah, inna alwafata taatikum baghtatan biduni risalatin wala rasul. Tabia ya kifo huwa inakuja bila habari, bila taarifa, bila mjumbe. Wewe unangoja ufike uzee uende hija, mbele yako kuna malakul maut anasubiri kuchukua roho yako.
Utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa nasubiri uzee Mwenyezi Mungu nikuitike. Utakuwa umeshafeli, wadhalika huwa al-khusranu mubin. Hakuna kufeli kama hivyo. Mwingine hendi hija, alhamdulillah, ana afya njema, huo ni uwezo, ana afya njema, yani istitaatun jasadia, ana afya nzuri. Hendi ana mali, istitaatun malia, anazo mali, lakini hendi hija kwa sababu mali yangu hii ina ukorofi, mimi chumo langu si zuri, katika pesa zangu humu ziko riba, kuna na mambo ya mipango ya mjini, wanaita watu madili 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 ya mjini, si safi pesa zangu. Kwa hiyo sasa nasubiri hizo pesa safi. Hapa utaona ajabu kweli, pesa za kwenda hija hazifai kwenda nazo kwa sababu ndani yake kuna si mambo mazuri. Lakini ndugu wana kongamano na mgeni, hizi pesa hawezi kwenda nazo hija, lakini akinunua ugali kwa ajili ya wanawe anatumia zipi nyumbani? Kama ataamua kununua nguo amevaa, akanunulia pesa gani? Watoto wake wanasoma mashuleni, anawasomesha kwa pesa zipi? Huyu asoweza kwa sababu ya pesa. Ndugu Waislamu, anasafiri kila pahala, gharama za safari ni pesa gani? Ajabu iliyopatikana, huyu hana uwezo kwa sababu pesa zake chafu, lakini pesa chafu ndo zinaendesha maisha yake. Kwa hiyo si safi kwa ajili ya hija tu. Ittaqullaha ya ibadallah. Mimi nataka huyu mtu ende hija huko Maka, akasimame mahala panaitwa Multazim au Multazam, amuombe Mwenyezi Mungu amsafishie uchumi wake, na Mungu atasafisha uchumi wake. Ayuha sada wal qada, hapa mimi namuona kila mtu ana uwezo wa kwenda hija. Tusigeuke sisi jamanini, kama yule mtu pale Dar es Salaam ametimiza mwaka mzima ananijia nyumbani, shehe, mimi natamani mtoto, mimi sina mtoto hata mmoja. Namwambia inshallah Mungu atakupa. Kaja tena, shekhe, sina mtoto, naomba mtoto. Mwaka mzima ananitembelea nyumbani, haja yake ni mtoto. Siku moja nikamuuliza, na tunaomba dua, nikamuuliza mimi, wewe na mkeo mna muda gani toka mmeoana? Anaambia mimi sijaposa, sijaposa, wacha mke, sijaenda kuposa. Nikamuuliza, unazo akili? Akili zako nzuri kweli? Yaani unataka wewe mfano wake kama Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam alipozaliwa amekuja na mama yake kambeba, hamalathu ila qaumi, sio? Wakamuuliza, ya Maryam, ayambutu zaru min ghairi mai, wewe umekuja na mmea huu, mmea umeota bila maji. Maryam amewaambia, man alladhi khalaqa zar'a, nani aliumba mmea? Qalu Allah, ameumba mmea Mwenyezi Mungu. Man alladhi khalaqa alma, nani aliumba maji? Qalu Allah. Akawaambia, man alladhi ja'ala zar'a yahtaju ila alma, aliyejalia nidhamu system kama mmea ili wote unataka maji ni nani? Qalu Allahu. Qala wallahu alladhi anbata alyawma zar'a min ghairi maji. Mungu huyo huyo leo kaamua kuleta mmea bila maji. Na huyu ndugu yangu wa Dar es Salaam yeye aliamua anataka mtoto bila maji, mtoto atoke tu mawinguni kama mvua. Tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Nataka nikusomeeni hadithi kursi, naendea mwisho wa maneno yangu. Jamanini, pana watu Mwenyezi Mungu ameeleza kwa kiapo, wakimuomba atawapa kabisa, na sisi atujalie tuwe katika wao, tukimuomba atupe. Na la mwanzo la kutupa sisi atupe uwezo wa kwenda haji. Mola anasema ma takarraba ilayya abdi bishaiin afdala mimma aftaradtu alayhi, hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa kitu bora zaidi kuliko kutekeleza yale niliyomwamrisha. Mja wangu hajawahi kufanya jambo kwa lengo la kujikurubisha kwangu kushinda yeye kutekeleza maftaradtu alaihi, yale niliyomwajibishia. Kama una lengo la kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatua yako namba moja ni kudumu kutekeleza aliyoyaamrisha. Pale unajisogeza kwa Mungu kwa namna anayoipenda zaidi. Mola akaendelea, wama takarraba ilayya abdi binnawafili hatta uhibba, hajajisogeza kwangu mja wangu kwa kutekeleza masunna mpaka mimi nitampenda, nitampenda mja wangu. Manatija fi nihaya, Nikishampenda mja wangu linafuata jambo gani? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Mola wake nakuwa ndio sikio lake analosikilizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, mimi Mola wake nitakuwa ndio jicho analoonea. Wa yadahu allati yubtishu biha, na nitakuwa mkono wake anaoshikia. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa mguu wake anaotembelea. Napataka hapa, wala in sa'alani la utiyannahu, ninaapa. Wanaokaa darasani wazee wetu wapo, wanajua lamu gani hii. La in sa'alani la utiyannahu, wallahi akiniomba nitampa. Kazi yake tu aniombe. Wala in sta'adhani la u'idhannahu, na akiniomba ulinzi wallahi nitamlinda. Jamani, kumbe kuna nafasi anafika mtu akiomba tu Mungu kaapa atampa anachoomba. Sisi tunataka kwenda hija sote hapa, inshallah tutakwenda hija. Wapo watu wanafika gredi ambayo sasa wakiomba Mola tena anawapa tu wanavyotaka. Allahu yuridu ma yuriduna, inakuwa Mungu anataka wanavyotaka wao. Ya Rabbi, tunataka hija, mbona wewe hujataka? Hatujafuata kanuni, hatujafuata utaratibu. Tujisogeze kwa Mola wetu kwa masunda. Mungu tukimuomba atatupa pale pale, na tukimuomba atatupeleka hija siku hiyo hiyo. Acha mawazo ya kwamba huna pesa, na kweli huna, lakini anazo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amejiandaa kukupa. Acha mawazo sendi hija nasubiri nizeeke, utakufa kabla ya kuzeeka. Na siku hizi kifo kipo karibu, tunakufa zaidi. Kuna watu ukiwatizama hapa, wallahi mpaka unaogopa kasa. Lisanul hali afsahu min lisani maqali. Kuna mtu ukimsema huyu kweli kama zimebaki pengine siku mbili, huyu pengine nusu siku, unaogopa. Kijana mwenzangu, uwezo unao, kwa sababu uwezo uko mikononi mwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhana ya uwezo wa hija ni kumrudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anasubiri kutupeleka hija sote hapa. Tufuateni utaratibu. Mwisho na wala sio mwisho kwa muhimu, ameulizwa Ibn al-Mundhir, mwanachuoni mkubwa, mal haya, uhai ni nini? Namaliza maneno yangu nikakae. Ibn al-Mundhir ametaja uhai ni kitu gani, maisha ni nini? Akasema alhayatu thalathatu umuri, maisha ni mambo matatu. Ayuha sada, akikuuliza mtu maisha ni nini, mwambie maisha ni mambo matatu. Awaluha at-tamau, thaniha al-amalu, thalithuha al-azm au al-azima. Ndugu Waislamu, maisha ni kutamani. Kila kwanza itangulia tamaa. Sio tusingekuja bila kuwa tamaa Tamaa hiyo ndio imetuleta hapa. Lakini la pili ni matumaini. Ukitamani kitu yafuate matumaini. Matumaini kinyume chake ni kukata tamaa. Ukikata tamaa unalotamani hulipati. Ukikata tamaa unaotaka hulipati. Ndugu zangu Waislamu na wanakongamano, wewe unaotesha mnazi ardhini, unataka nazi, aliyekuhakikishia huu mnazi utaota ni nani? Matumaini. Matumaini. Aliyekuhakikishia mnazi huu ukiota utakuwa ni nani? Al-amalu ni matumaini. Aliyekwambia mnazi huu ukikua utazaa nazi nani? Matumaini. Kuna minazi chungu mzima imeota mpaka imekufa, hakuna nazi hata moja. Weka kwambia nani utapata nazi? Matumaini. Haya basi, mnazi umekuwa na umezaa, alokuambia wewe utakuwa hai wakati mnazi ukizaa ili ule nazi, nani kakwambia maneno hayo? Watu wengi wameotesha mazao wamekufa kabla ya kula matunda yao. Ni matumaini, ni tamaa na matumaini. Bila matumaini tusingekuwepo, sote tungekuwa tulikufa utotoni, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laula al-amalu ma arba'ati al-ummu walada wala gharasa gharisu shajara, kama si matumaini mama asingemnyonyesha mwanawe. Kwa nini sasa? Akishakuzaa akajua wewe baada ya miaka 10 utakufa, kwa nini akunyonyesha? Alikunyonyesha ana matumaini. Na msione kina mama wengine wana matumaini makubwa kweli, mwanangu atakuwa waziri, atakuwa ndo mfalme wa Saudia, yuko Mwanza Anaona mwanae atakuwa mfalme wa Saudia. Matumaini. Ukishatamani anafuata matumaini. Jambo la mwisho ni kuchukua maamuzi. Al-azmu ni kuchukua maamuzi. Sasa tunataka kwenda hija. Ndugu Waislamu hapa, kila mmoja awe na hiyo tamaa, tutamani kwenda hija. Wallahi alazim, kuna mtu nimesema hapa, mwaka unaanza mpaka unakwisha, neno hija halijapata kupita kwenye kichwa chake, utadhani hahusiki. Kama huhusiki na Mola siku ya Kiyama peponi atakuona huhusiki, kwa sababu kwenda hija ni kwenda peponi, kwenda hija ni kuelekea peponi, kuelekea kwenye maghfira. Lazima tuanze tamaa kuanzia leo hapa Mwanza, na tumwambie kila mtu aanze tamaa hiyo. Lakini baada ya tamaa tuweke matumaini, sio matumaini, tuchukue maamuzi leo kwenye uwanja huu, tuseme maamuzi yetu ni leo. Maamuzi gani? Ni kuanza sasa hivi kutafuta taasisi na ziko chungu mzima, ukajiandikisha leo na ukaanza kulipa kidogo kidogo leo, kwa sababu wewe una nyumba hapa Mwanza, ulijenga nyumba wakati huna kitu, ukapata kiwanja, lakini unatamani nyumba, ukawa na matumaini utaipata, kisha ukaanza kujenga taratibu. Leo unamiliki nyumba ya milioni 50, milioni 100 hapa Mwanza. Wengine mnazo nyingi, mlitamani nyumba, mkaweka matumaini, kisha mkachukua maamuzi. Uslubi huo ndo tuulete kwenye habari ya hija, sote tutafanikiwa inshallah. Acheni kutamani jambo na hamchukui hatua, itakuwa mna uwezo na hamuutumii. Sote tuna uwezo. Haya, twendeni hija kuanzia hivi sasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM.